Bana Kapteni, hongera na ushindi, hongera kwa kutoa taji la ngao ya jamii 2026.
Asante, nashukuru sana. Tumelibeba bwana, tumelibeba.
Naona fulani kubwa sana.
Sana. Na tumechukua ngao ya jamii kwa kishindo, japokuwa ni ushindi mwembamba. Tuwaombe radhi mashabiki na wanachama wa Yanga. Haikuwa dhamira yetu kushinda goli moja. Tulikuwa tunahitaji magoli mengi kwa sababu hao ni mwembe wa uani. Tunawaweza sana. Watatusamehe kwa ushindi.
Uwanja huu ulikuwa unaonekana ni mgumu sana kwa upande wenu. Mara nyingi mmekuwa mkistruggle sana kuweza kupata matokeo, lakini siku ya leo mmepiga goli moja, goli ambalo limewapa taji.
Ya ni kweli hapo mwanzo, lakini tunawapongeza viongozi wetu kwa usajili mzuri ambao wameufanya, usajili ambao umekwenda kuleta tija kwenye kikosi chetu. Wachezaji wamecheza vizuri, wachezaji wamekuwa na morali, unaweza kuona namna ambavyo walikuwa wanakaba kwa kishindo kila, yani walikuwa wanahitaji kuhakikisha kwamba Simba anapoteza mipira. Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Haya basi, Duke Abuya ni viungo ambao mnawajua kazi zao. Kwa hiyo tuwaambie wachezaji, umesikia vitu hivyo?
Bana wewe.
Ngao inaondoka.
Eh bwana, anaitwa Captain. Captain! Captain! Captain!
Nipani ngao.
Eh bwana, mwalimu kaja jana na ameinua kombe.
Nipani ngao yangu niondoke nayo.
Kina Shalulile wamekuja na wameinua kwapa.
Au usiniambie. Wameinua kombe.
Alafu namna hii wewe ulitaka
Yule Keletso hajanyanyua.
nani?
Keletso.
Hii inatoa tafsiri gani? Amekuja muda mfupi, wamekuja muda mfupi, wanainua kombe.
Yes, ni kwa sababu ya ubora waliokuwa nao. Albert Kangwanda mmoja kati ya wachezaji bora, unaweza ukaona Hussein Zakuani mmoja kati ya wachezaji bora, wamefanya vizuri, tunashukuru. Usajili mzuri, na hapo unavyowaona wamecheza chini ya kiwango. Kiwango kikifumuka, baba mtawakuta mbali. Na aliona kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Hii Yanga ni chini ya kiwango, hii Yanga Kizinga.
Inatua. Hii Yanga leo imecheza chini ya kiwango. Mimi nakwambia ikifunguka Yanga hii, ikianza kumshona mtu, kuna mtu atakuja kula goli 10 hapa. Mimi nakwambia trust me, niamini mimi nakwambia.
Kizinga. 10 nyingi.
Yaani hii Yanga imecheza chini ya kiwango. Yanga hii chini ya kiwango. Huyo Shalulile bado hajauzoea umma wa Tanzania, bado. Akizoea huyo unayemuona Albert Kangwanda bado.
Yule Kangwanda mtu baba.
Mungu fundi, malipo ni hapa hapa duniani. Uwanja huu tulitoka sisi tunalia kwenye matokeo ambayo hayahitaji sare, hayahitaji nini, yanahitaji ushindi. Tulitoka na machozi hapa, lakini leo hii watu wanalia ubora wa Young Africans.
Kipindi mnakuja uwanjani utegemea hiki ambacho kimetokea siku ya leo?
Tulitegemea na tulitegemea zaidi ya hapa, sababu Young Africans ni timu bora, ni timu ambayo unaona wachezaji, aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa ni wachezaji kweli. Hakuna mchezaji ambaye hatumjui. Peter Shalulile mmoja kati ya mchezaji ambaye tunafahamu historia yake. Albert Kangwanda wengi wamemuona. Umeelewa bwana? Yaani wachezaji wote ukiachana na hao, wale ambao ni wazawa ni wachezaji ambao ni wazuri, wale ambao ni wenyeji waliokuwepo wamecheza vizuri. Hakuna asiyefahamu ubora wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Atola kwasi yao. Atola
Kwasi kazaliwa upya yule.
wata yao. Yaani Yao Kouassi ameongeza mkataba. Faida, nataka niwaambie, faida ya kuwa na wachezaji ambao walikuwa na injury, mkawavumilia, wakatibiwa na wakapona, mkawapa muda na mkawarudisha kwenye nafasi. Ndio hiyo. Sio wewe unakuwa na wachezaji wanaumwa alafu unawaachia, unawafukuza. Wameondoka wachezaji wengi.
Hakuna mchezaji aliyoachiwa akafukuzwa. Mchezaji gani wa Simba aliyokuwa ana injury akafukuzwa? Mchezaji gani? Hebu niambie wewe.
Akaachwa.
Akaachwa.
Hivi aliachwa au alifukuzwa?
Niambie wewe mchezaji aliyofukuzwa au aliyekuwa na injury akafukuzwa nani?
Yule golikipa anaitwa nani?
Nani?
Pimpini kama
Pinpin Camara yuko wapi?
Hajafukuzwa yule.
Alifanywaje?
Hajafukuzwa. Mwamba hajafukuzwa.
Alifanywaje?
Ongea vitu vinavyoeleweka.
Unajisikiaje kukosa ngao ya kufungwa na Yanga?
Najisikia vibaya.
Pole sana.
Najisikia vibaya sana.
Pole sana.
Ni kukosa ngao ya jamii.
Mungu akulinde.
Nilitegemea kupata ngao ya jamii na sikutegemea hichi nilichokipata.
Leo ukutegemea.
Sikutegemea.
Pole sana. Hawa ndo mashabiki Yaendelee.
Ila maisha Yanabadilika.
Ndio.
Ila tunabadilika, maisha yanabadilika.
Yanabadilika.
Ila sikutegemea hili nilichokipata hapa.
Sawa.
Bana, Kizinga, upande wa pili kwa maana mashabiki wa Simba leo walikuwa wanamlalamikia sana Victor Osimhen, Ibrahim Doumbia. Pengine kwa namna ambavyo umemtazama ni sahihi kumshushia lawama kwamba kuna namna ambavyo amewaangusha katika siku ya leo?
Sio sahihi kumlalamikia Ibrahim Doumbia. Wewe unapaswa kuwalalamikia waliomleta, kwa sababu ni mchezaji wa kawaida sana. Sawa. Ni mchezaji wa kawaida, mchezaji ambaye hata ukienda Singida hawezi kupata nafasi, hata ukienda Namungo hawezi kupata nafasi.
Doumbia.
Ni mchezaji wa kawaida sana sana. Kwa hiyo kumlalamikia mchezaji unakosea. Walalamikia waliomleta. Yeye hajajileta, amepangwa, ameingia. Na kama Selemani Mwalimu angekuwa kwao, huyo Doumbia asingepata hata nafasi.
Excuse me, Selemani Mwalimu nafasi aliyosajiliwa Selemani Mwalimu kasajiliwa Yanga. Ana Shalulile, ana yule Madevu, ana watu hawa watatu, ye wanne. Selemani Mwalimu Nani Simba alikuwa nafasi anaipata. Je, Simba na Yanga kipi kinampa kipaumbele? Aseme yeye mwenyewe.
Selemani Mwalimu ni mchezaji wa Yanga na alikuwa kwenye benchi, ataendelea kufanya mazoezi na Yanga. Kwa hiyo ni swala tu la mwalimu, kama itampendeza atamtumia Selemani Mwalimu, kama itampendeza atamtumia Shalulile, Ibrahim Tule na wengine wote ambao wamesajiliwa na Yanga. Kitu ambacho tunawaambia, tulia kwanza, kitu ambacho tunawaambia, mpira ni pesa, mpira ni pesa, mpira ni pesa.
Ila Selemani Mwalimu hayupo kwenye kikosi.
Bana, tukiwa tunamaliza ile mwakani tena imejionyesha.
Selemani Mwalimu hayupo kwenye kikosi.
Ndio tumeshaanza, ndio tumeshaanza, mwakani tena.
Ndio umeshaanza mwakani tena.